Karibu kwenye Burudani Plus, chanzo chako nambari moja kwa habari zote za michezo na burudani moto moto ndani na nje ya Tanzania. Usikose kufuatilia matukio makubwa, uchambuzi wa kina na burudani za kukuweka karibu na kinachoendelea. Hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe, like na kuacha comment zako. Tujenge familia kubwa ya burudani pamoja hapa Burudani Plus, sehemu burudani hukutana na taarifa. Jana Mpanzu alionyesha makali yake akianza kama namba 10 kwenye kikosi cha Simba. Hata hivyo, kocha Fadlu alitumia mfumo unaomruhusu kubadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Mpanzu akisogea pembeni huku Ahoua akirudi katikati kuhakikisha ulinzi na mashambulizi yanaendelea kwa usawa. Kinachovutia kwa Mpanzu ni kasi yake, jinsi anavyotafuta lango kwa ustadi na ujasiri. Hizi ndizo sifa ambazo wachezaji kama Ahoua na Mutale hawakuzionyesha jana. Ikiwa Mpanzu atakuwa fiti kwa mechi 10 zijazo, tunaweza kushuhudia mabadiliko makubwa kwenye uchezaji wa Simba. Wachezaji wengine hawatakuwa na budi la kubadilika, wakifuata mwendo wa Mpanzu katika kupandisha viwango vya timu. Simba wanapoendelea na mbio za ligi, ni dhahiri kwamba mchango wa Mpanzu unaweza kuwa ufunguo wa mafanikio ya kikosi hiki. Je, unakubaliana na hili? Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.